1,900 mastima katika manyumba zao. Na mimi nataka niwaulize wabunge wetu, akiwemo gavana wetu na seneta, waungane na wizara yangu ya mambo ya kawi ama mambo ya energy, ndio waweze kufuatilia, tuhakikishe ya kwamba mpango huo unafikia wananchi mashinani. Vile vile nikiwa hapa Samburu, mimi najua hawa viongozi wameniuliza mambo ya barabara, ni kweli ama si kweli? Mnajua 2013 tulikuja tukaleta hiyo barabara kutoka kule Rumuruti mpaka Mowarak. 2017 tukakuja tukatoa kutoka Mowarak mpaka ikafika Maralal. Sasa mimi ndio nitasukuma kutoka Maralal mpaka ifike Baragoi na pia ifike kule inaitwa nini, Lerata, ikipitia, lakini mnipeleke polepole. Sasa mnajua nyinyi, mtu anaweza kuoa jameni leo, kesho mtoto apatikane? Si lazima unangojea kidogo ama namna gani? Kwani hii mtoto azaliwa alikuwa mpango ya kando? Si mtu lazima afanye ile maneno ndio mtoto tungojee miezi 9? Hii mtoto mnataka kuzaliwa day 2, hii mtoto gani? Mtoto aina gani hii? Sio kama mnanielewa. Kwa hivyo mimi nataka niwaeleze hivi kwa mambo yenu ya barabara. Kwa sasa, kwa sababu hiyo barabara haipitiki, Lekumontare hapa ameniambia kutoka kule Lerata kwenda mpaka Maralal watu wanapita mpaka kichorochoro huko kwa sababu barabara imekuwa si nzuri. Mimi nataka Lekumontare next week, wewe na Lati na hawa viongozi wengine na wewe Letipila na wewe na Isula, mwende kwa wizara yetu. Nimeambia wizara wawapatie milioni 150 ya kutengeneza hiyo barabara, iwekwe mara mzuri, ipitike, wakati mimi napanga mambo ya lami. Lakini kwa sasa tunataka hiyo barabara at least iwe motorable, iwe inaweza watu wanaweza kutoka Lerata wafike Maralal na watoke Maralal waende huko mpaka kule. Tuweke kwanza iwe motorable the first phase, alafu mwaka ujao nitawaambia vile tutafanya ndio tuweke lami hiyo barabara yenu. Tunaelewana watu wa Samburu? Tunaelewana? Mimi nataka niwaambie nyinyi ni wafugaji, na nataka nisikize kwa makini, kwa sababu hata mimi niko na ng'ombe. Niko na mambo yenu matatu kwa mambo ya ufugaji. Jambo la kwanza, mnajua mwaka ule mwingine tulikuwa na kiangazi kubwa.